Ladies and gentlemen, naitwa Barnaba Classic, mwanamuziki wa kizazi kipya Bongo Flava Tanzania.
Naitwa Uncle Shamte.
Naitwa Rushayna Salum.
My name is Yulia Bays.
Langu jina ni Salim Mwanangwa wa Ahmad, lakini Gabo Zigamba ni jina la kutafutia riziki, wengi wananiita hivyo.
Mimi ukiniambia nikwambie nilichukuliaje simu mara ya kwanza kupata taarifa ya kwamba nahitajika kwenye upande huu wa acting au kwa upande huu wa kuigiza. Of course mimi Gabo ni rafiki yangu. Kuonana kwetu ni rahisi na mara nyingi sana. Lakini ilikuja idea ya Gabo, alikuja alileta nimfanyie soundtrack. Kwa hiyo sikuwa kwenye mpango kazi. Alipokuja kipindi ananiambia anapata changamoto ya kumtafuta cast wa kufit kwenye kipengele cha Beach Boy ambaye ndo Alawi. Baadaye katika maongezi aliongea kama kwenye masiatu, ufanye tu Mopao.
Mimi kama mimi nakumbuka 3 months ago, Gabo reached me and he asked me to film in this movie series.
Taarifa ya kuja kuigiza kwenye tamthilia ya Mawio nimeipokea kutoka kwa mwanangu anaitwa Suma, akanicheki kwenye WhatsApp. Gabo anakucheki huku, si umeona meseji yake? Na mimi nikamwambia nimeona meseji, pata muda hebu nipigie kidogo. Kweli dogo baadaye akanipigia, akaniambia lakini kwa ufupi bwana, hapo unahitajika uende Zanzibar, kuna tamthilia, watu wamekaa, wamepitisha jina lako, unaonekana unaweza. Nafikiri umeniona wakati napayuka payuka kwenye masuala ya viwanja huko.
That time nilisema, oh, niko busy sana, labda bado, sijui. Lakini when Ramadan started, I remember that someone called me and said, next week we are filming movie series, come, you have a role there. I never heard who is Gabo Zigamba. And I was like, who is Gabo? I'm a hotel manager and I have around 60 staff working for me, and I show them like, who is this guy? And they're like, oh, Yulia, this is Gabo Zigamba. They said, oh, he's very famous, so you should definitely film in his movie. I was like, okay, maybe, maybe. So here I am now.
Kwenye tamthilia hii ya Mawio nimecheza kama Nusrat, mdogo wake Farhia. Baada ya kupewa script, to be honest, sikuwa na ugumu wowote. Ugumu ambao nilikutana nao ni pale nilipofika, watu wote ni wapya, sijawazoea, sijui huyu ni nani, huyu ni nani, sijui tabia za watu. Unajua ukishakaa na watu lazima uwazoee kwanza, uwajue. Ukiwa unawafahamu inakuwa rahisi kudili nao. Sasa mimi nilikuwa ndo mara yangu ya kwanza pale, timu yote sijui hata mmoja, namjua Gabo tu na Batuli. Dadangu, badilisha basi hilo nguo.
Mimi niseme tu kwa kuanzia kwenye wazo la tamthilia ya Mawio, haikuwa tu stori za kusadikika, ni kitu ambacho kilikuja baada ya kuona industry inakwendaje, lakini kitu ambacho nitaka kuja kukifanya ni tofauti kiasi, kuweza kuhakikisha watu ambao hawajawahi kuact ndio wata-act, na ndio maana kikao changu mimi na Ibrahim kilikuwa cha muda mrefu sana, kwamba tunawezaje kufanya watu wasio act waje kuact. Ukiangalia drama ndani nimemcharacter Barnaba, Isha Mashauzi, Uncle Shamte, Rushayna, umenifahamu vizuri, Batuli, Bi Patricia Hillel. Kuna kila mmoja na mtu ambaye anamkubali na mtu ambaye anamwamini.
Maongezi ya kwanza alikuwa kwenye hali yeye anahangaika kutafuta character. Maongezi ya pili ilikuwa ni kwenye kunipigia mimi kuniambia kwamba Mopao tufanye. Akiwa kama anajaribu lakini haamini na wala mimi mwenyewe siamini simu kama ni serious. Sehemu ya tatu alinipigia ikiwa ndio serious, bwana nimefikiria ufanye. Sasa mara ya pili na ndo naletwa sasa kwenye uwanja bwana, kama sasa ndo tunaenda kwenye jambo. Of course baada ya simu hizo na yeye kuamua maamuzi hayo, kilichofuata ni mimi kufanyiwa presentation pale Azam. So niliitwa kwenye kikao cha Azam na Gabo akiwepo pale kama ndio general muongoza team, madirector wote wakiwa wako pale, watu wa sound wakiwa wako pale, OPD wakiwa wako pale, watu wa outfit wakiwa wako pale, wasoma script, waandika script, wote tuliitwa pale, mpaka cast wenyewe tulikuwa tuko pale. Siku ya kwanza napata script ilikuwa hard kidogo, lakini ilikuwa hard kwa sababu jopo la madirector wote walikuwa kwenye sehemu yangu kunielekeza kwamba Barnaba inawezekana. Na imekuwa flexible na rahisi sana kwangu kwa sababu na mimi pia nilijaribu kutengeneza mazingira ya communication ya urahisi. Watu walikuwa wakiniambia nilikuwa nasikiza. Nilivua gwanda la Barnaba afu nikavaa gwanda la Alawi ambaye ni bwana Bongo Movie mpya anaingia na ana uweredi, lakini anahitaji pia kusikiza watu wengine ambao ni wabobevu. Haikuwa ngumu tena kwa sababu tayari nilikuwa nimeshakubali kuelekezwa na naelekezeka. Unajua kuna kumuelekeza mtu afu aelekezeke. Lakini mimi nilielekezwa na nikaelekezeka.
Sasa mtizame mtoto mashallah, kumbe sasa untangatangani na ule barobaro. Jicho lilikapaka wanja ile, tizama kama macho ya Vespa. Kushafahamu lipsi zake zile burudani, kushafahamu. Lakini untangatanga tu.
Siku ya kwanza kwangu mimi kidogo ilikuwa ina homa. Kwanza mchana Pili, sijazoea, yani katika ile crew sijazoea yeyote, japo wamenipokea vizuri kwa heshima zote, lakini sijamzoea yeyote wala simfahamu mtu hata kwa jina useme kwamba nitamuita huyu nimuulize bwana vipi napatia. Bwana director akanambia kwa leo inatosha na umecheza vizuri, tuangalie the following day. Siku iliyofuata kweli kazi zikaendelea, takriban tumefanya kazi kama siku 10, 15 hivi. Naweza nikasema kwamba nimecheza kwa kiwango ambacho kile kile walichonikadiria.
Of course tulifanya kazi kubwa sana, watu ambao wameigiza kwa mara ya kwanza wameigiza vizuri.
Kitu ambacho nimekienjoy naweza nikasema ule muunganiko wa crew, maana kwa maswali ya haraka haraka nilomuuliza Gabo anakwambia watu wote wamekutana hapa hapa, sio kwamba wanakaa mtaa mmoja au wamesoma wote shule moja.
Unaonaje vitu hivyo?
Wow, it's so good.
Nikwambia Sara.
It's strange, but it's so tasty. I love it.
Vitu hatari ndio Stone Town ilivyo.
Aha.
Unaonaje lakini?
Ndio.
Super.
Lakini hujanileta.
Ah, Sara uko busy. Nikikwambia tutoke utaki, una mambo mengi.
No. Nafikiri mimi na Sara, Sara ni my role in the movie series, tupo sawa sawa. Mimi na Sara pia nilikaa Zanzibar miaka kama 3, 4, ni mzungu. Lakini script pia Sara ni Mitaliano, lakini mimi sio, mimi Mrusi.
Karakta ambayo tumecheza na Sara ambao anaitwa Yuli, huyo mzungu alinisupport sana, ambaye yuko na mzungu mwingine ambaye anaitwa Mario. Pia yani si kukubali tu rate zao kuweza kufanya nao korabo si kitu kidogo, lakini mimi niseme tu kwa ni uwezo wa Mungu na ilikuwa wakati sahihi wa Mungu wa kuweza sisi tuweze kufanya hichi ambacho sisi tumefanya. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwashukuru crew nzima. Yani crew wamefanya kitu kimoja kikubwa sana, wameheshimisha kazi na kila mmoja ana hasira.
Crew yetu ina upendo sana. Ina upendo, they are charming, yani ni watu fulani hivi na nimeenjoy sana kufanya nao kazi.
Nilipenda ule muungano, yani kwamba mimi tayari na stika yangu ya Lena kwenye uigizaji, lakini ule muungano uliokuwa unaniongoza ndio nilikuwa ninaupenda, na hakika huwezi kuamini muungano ule ndio ulionifanya mimi nikaenjoy na ndio ulionifanya mimi nikafanya kazi vizuri zaidi.
Each and every person of the crew, of the team, were amazing. There was always something to overlook for us, how their hair, makeup, everything, the food. We were like real actors and actresses. I mean, we are now, right?
Kitu ninachokihofia ni ile nikianza kushindanishwa labda na kasti wengine, ile hasad. Unajua mtu hawezi kufurahia kama ukishindanishwa naye. Saa ingine labda yeye akawa mkongwe.
Nafikiri ngumu zaidi ni Kiswahili. Mimi kama mimi nina enjoy acting sana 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 sana. Lakini Kiswahili kama language ngumu. So this was the most difficult part for me.
Kuhusu watu wa age yangu au watu wenye mifanano au muonekano kama wangu, wajipange. Huenda tukawa tuko wachache au tuko wengi, lakini wajipange.
Kwa sababu mimi watu na act nao wengi wameshanitangulia. Nikianza kushindanishwa nao ile nahofia. Nao sihofii sana, lakini nahofia hiyo kwamba kutakuwa kuna hizo migogoro nini nini. Kwa sababu ya vile ambavyo najua ninacheza, nitacheza vizuri.
Kwa sababu gani nasema wajipange? Mimi ni mtu wa uhalisia. Sasa mtu ambaye akishazoea uhalisia, akipewa kazi ya kuigiza, akiigiza ujue kinatoka kama cha uhalisia kile kile.
Acting sio kama maji ya kunywa ukucha kila mmoja akate. Hizi kazi ni ngumu, mbombo jilipo.
I see me, yani mimi najiona kwamba I can do better than anyone.
Wajiandae kwa sababu hivi ni vita na sisi hatuchagui kumuua mende kwa nyundo, kwetu ni kawaida.
Nikisema wajipange, wajipange. Hizi ni mvi kweli, sijapaka majivu wala sio mbuta likasu mimi, umenielewa eh? Kwa hiyo ni mtu ambaye nimejiamini kwa kila kitu changu.
Sharti ujibu kawadhi ndipo zitendeke kazi, kwa maana kazi na ubazazi hazitakuwa kazi. Mimi ndio Gabo namba 1, mimi ndio Gabo namba 2, mimi ndio Gabo namba 3. Ukipanga waigizaji mimi namba 1, namba 2, namba 3. Kuanzia 4 wakae watu wengine. Ukiwa unabisha mimi sipingani na wewe. Umenifahamu, nikifanya wewe fanya kama ninavyofanya mimi.
Watu wa age yangu wakae tayari, si kwa maana watoke kwenye game, hapana, wajipange, yani tushindane kwenye game.
Nampenda Barnaba sana, lakini nafikiri sio serious, ni mapepe.
Naangalia Azam TV.
Azam TV.
Azam TV.
Azam TV.
Azam TV.
Channel namba 100.
103.
Sinema zetu.
Hakika.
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 Hakika ni za kwetu.
Hakika ni za kwetu.